Mami,
Dadi, umefikaje hapa?
umelia usiku kucha. Mahusiano yetu yanakufanya uwe na huzuni.
Hapana, nilimisi uwepo wako, ndio maana nimelia.
Lakini nipo hapa.
Hivyo tu haitoshi, kaa karibu yangu.
Nimekuja tu kukueleza kitu. Umelia sana kwa ajili yangu. Sasa imetosha kutoa machozi. Nitabadilika kwa ajili yako Aarohi. Niwe tawi jipya lililo imara. Nikushikilie ua langu bila kuachia. Mimi na wewe daima. Natumai utanikubalia.
Nilishawahi kukataa.
Hapana. Mara ya kwanza nilivyokuona nilijiuliza, hivi umefuata nini kwenye maisha yangu? Kwa maana unanipenda sana, unanipa kila ninachohitaji kwako, ila mimi nakupa kilicho ndani ya uwezo wangu. Umevumilia shida zangu, usaliti, hata kutengana. Licha ya hayo yote bado sikuthamini. Lakini yote yatabadilika kuanzia leo, kwa sababu kuanzia leo nitafanya kila utachoniambia. Nitahakikisha siendi kinyume na maagizo yako. Nitaanza gym, nitafanya jogging, nitakula vizuri.
Kweli kweli utafanya hivyo?
Wakati huu nitakuwa makini kuliko mwanzo. Mimi natoka. Kaandae chakula na unisubiri tule wote. Na unimisi, sawa?
Rahul, tambua nakupenda sana sana tu.
Naelewa, naelewa, naelewa mami. Kila kitu kitakuwa sawa. Aarohi,
Niambie.
hamna kitu. Basi tu.